Siku bora zaidi. Moja kati ya sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fihi wulida Adam. Kwa nini Ijumaa imekuwa bora? Sababu ndani ya siku ile amezaliwa baba yenu Adam. Ijumaa imepata utukufu. Kwa nini isiwe bora siku aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad? Kuzaliwa kwa Adam yaumul Jumaa imepata sharafu. Kwa nini isipate sharafu siku aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad? Kuzaliwa kwa Bwana Mtume ni kuzaliwa kwa utu. Kuzaliwa Bwana Mtume ni kuzaliwa kwa Uislamu. Kuzaliwa kwa Bwana Mtume ni kuzaliwa kwa sheria. Kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kuzaliwa kwa mapenzi. Unampenda mkeo, unawapenda wanao, unawapenda wazazi wako, unawapenda rafiki zako. Haya yote chimbuko lake ni mazazi ya Bwana Mtume Muhammad. Kipande kidogo katika surati Ibrahim mwanzoni, Allah wakati anaeleza kumpeleka Nabii Musa katika jamii, walaqad arsalna Musa biayatina liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nuri wadhakkiruhum biayamillah. Ayyamullah ay ayyamu hawadithillah, ay imma fiha ni'amullah am fiha niqamullah. Masiku kama masiku hayana jambo. Wakati Allah anamwambia Musa kwenda kuwafundisha watu dini, awatoe katika mambo ya kihovyohovyo, awalete katika mambo ya sawasawa, nuru na mwangaza ya Bwana Mtume Muhammad, nuru na mwangaza wa Allah. Lakini aliwaambia watu hao pia, ili kumwelewa Mungu, wape mutwala, wawe na tabia ya kutwalii, wakumbushe masiku yaliyobeba matukio ya Allah. Matukio ya Allah, kuna matukio mazuri, matukio ya Allah kuna matukio magumu. Fanahnu na'tabir hadithatu Badri yaumun, hadithatu Uhud yaumun, hadithatu Firauna yaumun. Haya yote kila moja ni katika hayo, wadhakiruhum bi ayyamillah. Ikiwa Musa Allah anamwambia kawakumbushe matukio ya Allah ndani ya masiku au masiku yaliyobeba matukio ya Allah, Musa kawaamshe wawe na wafikirie masiku yaliyobeba matukio ya Allah. Wadhani kuna siku gani duniani iliyobeba tukio kubwa adhimu kama siku iliyobeba kuzawa kwa Bwana Mtume Muhammad? Wakati Mungu anamwambia Musa wadhakiruhum bi ayyamillah, nasi tunawaambia Waislamu kwamba kumbukeni siku ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad. Najua utaniuliza baadaye, Koba kakutangulia nani? Utauliza kakutangulia nani katika nini? Ufahamu kila mmoja na wakwake. Usilazimishe alivyofahamu babako ndio umefahamu wewe. Kuna mambo italazimika lazima umfuate babako, na kuna mambo italazimika na wewe uipe uhuru akili yako. Na ndiyo maana Imamu Shafi kasoma kwa Imamu Maliki, lakini bado kuna baadhi ya masala kenda tofauti na babake Imamu Maliki. Wadhakiruhum bi ayyamillah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, kuna vitu vinalazimika tupoteze sana fedha zetu, muda wetu. Angalia unavyoandaa ndoa ya mwanao, miezi 6, 7, 5 unajipanga ndoa iende sawa sawa.
Au wewe unapoiandaa ndoa yako kwa umuhimu wa ndoa, wadhani maandalizi yale na ubora wa ndoa ile na sherehe yako hiyo yaweza ikafanana na kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Niwaombe, hakuna jambo jema lisilopigwa mawe, hakuna jambo jema lisilosumbuliwa. Na moja katika shughuli ya mzee Sheitani ni kuhakikisha anapata muridi ambao watamsaidia kuwakorofisha Waislamu katika mambo ya kheri. Ibilisi hana shida ya mlevi, yule muridi wake naye anahesabu yule ni katika mimi ibilisi mwenzangu, tofauti tu yeye ibilisi jini, wewe utakuwa ibilisi mtu. Lakini ibilisi ana shida na watu wa Mungu. Anawapataje watu wa Mungu? Mengi yanatokea. Yote hayo mnatakiwa muyavumilie, mushike wadhakiruhum bi ayyamillah. Lazima tukumbushane masiku yaliyobeba matukio ya Allah Jalla Subhana, na moja katika masiku hayo ni siku ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi. Watu wa sheria wana maneno yao, wanasema qad yuhkamu aljaru bijurmi jarihi. Qad yuhkamu aljaru bijurmi jarihi. Mtanielewa, ngoja nitatoa mfano. Inawezekana jirani akahukumiwa kwa kosa la jirani yake. Kanuni ya sheria na inasema magoti na kitovu ni mipaka ya aura. Kitovu sio aura, magoti sio aura kifikihi. Aura siku zote wanasema aura ni ma, kwa sababu auratu rajuli ma. Sasa ile baina surati wa rukba, ile ma ndio aura. Sura haimo, rukba haimo, kama Kiarabu unajua. Auratu rajuli ma, sehemu ya siri ya mtu mwanamume ni lile eneo dharfia, Ma ni lile eneo baina surati wa rukba, lililopo katikati ya kitovu na magoti. Kitovu sio aura, magoti sio aura. Lakini kad yuhkamu aljaru bijurmi jarihi, basi tunakwambia nguo yako ivuke magoti, ivuke kitovu. Maana yake unaweza ukainama ikapanda. Kwa hiyo goti naye anapata hukumu kana kwamba aura, lakini sio aura. Anayeswali kwa kuonekana goti tu yuko sahihi kavaa, kwa sababu aura ni maa. Sasa kama siku aliozaliwa Mtume ni Jumatatu, Jumatatu ana jirani zake. Kule Uswahilini wanasema jirani ni nyumba 40. Sasa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, hawa wote ni jirani zake. Jumatatu aliozaliwa Mtume, na hizi siku zote kazaliwa Mtume zimepata sharafu, wasaliwe Bwana Mtume Muhammad. Usije ukawaambia watu eti lazima iwe Jumatatu tu, itakuwa shida. Kad yuhkamu ljaru bijurmi jarihi. Nisiwachoshe, nisiwaweke maneno yangu mimi na ombi langu mimi, tuendelee. Watu ikitokea wamekerekwa, basi watafahamishwa, na mtu akifahamishwa sio lazima kuelewa. Akielewa ni neema, kwa sababu kufahamu nako ni riziki. Nilisema mahala pamoja kwamba dufu halina mushkeli. Mtu mmoja akasema hadithi uliyoisoma sahihi, lakini mbona aliyepiga wanawake? Kwa hiyo dufu wapigaji wawe nani? Wanawake. Nikamuuliza, dufu wapige wanawake, apigiwe nani? Manake hadithi niliyoisoma aliyepigiwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisema dufu wapige wanawake, kwa hiyo na yule aliyetazama nani? Awe mwanamke Mtume? Hapana, wanawake wawapigie wanamume. Wakaimba hivi, wanawake kuimba mbele ya wanamume na wanamume kuimba mbele ya wanamume, hatari ni lipi? Fa'tabiru ya ulil albab, fa'tabiru ya ulil absar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.